Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 22 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 18, aya ya 20 na aya ya 28 hadi ya 29. Somo la pili natoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19 na aya ya 22 hadi ya 24. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 14 aya ya kwanza, aya ya 7 hadi aya ya 14. Kwa ufupi, masomo yetu yote yanatupa siri ya mafanikio ya Kikristo, siri ya mafanikio ya kweli, siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili kuwa ni unyenyekevu. Na kwa sababu hiyo, masomo yanatualika kufanya kazi zetu zote kwa bidii na kwa unyenyekevu wote, ili tuweze kumpendeza Mungu na wanadamu wenye nia na mapenzi mema. Tukianza na somo la kwanza, mwandishi Yoshua bin Sira akijenga hoja zake katika elimu aliyokuwa nayo juu ya uumbaji, kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo anatoa hoja zake kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ili afanikiwe na katika mambo yote ampendeze Mungu na hatimaye aweze kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo anatambua ya kwamba Mungu amempa mwanadamu misaada yote anayohitaji katika mafanikio yake. Kwa mfano, anajua kwamba amepewa akili ili akili imsaidie katika utambuzi, kutambua mema na mabaya. Amepewa utashi ili utashi umsaidie kuamua kati ya jema na baya achukue lipi. Lakini pia amepewa neema na baraka ili asitindikiwe hekima za kimbingu. Zaidi ya hayo, amepewa talanta, vipaji na vipawa vya kila aina ili kumpatia huo msaada wa kimbingu anaohitaji kwa ajili ya fanaka ambayo anapaswa ilete mbele ya Mungu na mbele za watu. Lakini sasa Yoshua akitambua ya kwamba mwanadamu akisha kufanikiwa ana tabia za kuwa na majivuno, za kuwa na kiburi. Mafanikio ya kimwili hasa yanaleta kiburi na majivuno, na kiburi na majivuno ni mwanzo wa uasi, uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu, na hivyo vinamuondoa mwanadamu katika ile sura na mfano wa Mwenyezi Mungu aliyoumbiwa. Kwa sababu hiyo, akishajawa na kiburi na majivuno, hatapata mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu anayataka ya kiroho na kimwili. Anaweza akapata mafanikio ya kimwili akashindwa kupata mafanikio ya kiroho, na kwa hiyo akashindwa kumrudia Mungu wake. Kumbe kwa sababu hiyo anatoa siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili ili aishi katika ulimwengu huu kwa mafanikio, lakini baada ya ulimwengu huu aupate na ulimwengu ujao kwa ukamilifu wake, yaani aende mbinguni. Siri hiyo ni unyenyekevu. Unyenyekevu utafukuza kiburi na majivuno na utamfanya mwanadamu apendwe na Mungu na binadamu wote wenye mapenzi mema, na hivyo baada ya maisha haya atafanikiwa kurudi kwa Muumba wake. Hivyo atakuwa amepata mafanikio yote ya kiroho na kimwili pia. Aidha, katika somo la pili, katika kuunganisha hili kwamba mwanadamu anahitaji mafanikio yote ya kiroho na kimwili, somo la pili linatualika tusiwe waoga, na hasa Wakristo tusiwe waoga, kwa sababu tukijua tuko mbele ya Mungu ambaye hataki tuwe waoga, bali tumwamini na tujiaminishe kwake na tufanye kila kitu kwa imani kwake ili tuweze kufanikiwa kiroho na kimwili. Anaanza kusema ya kwamba Wakristo hawakufikiria mlima Horebu, yaani mlima ambao unatetemesha, mlima wenye hofu, mlima wenye giza, mlima wenye sauti ya baragumu na kadhalika. Itakumbukwa ya kwamba Musa mlimani Horebu alipowapeleka Waisraeli wakutane na Mungu, Mungu alikuja kwa namna hiyo, Katika tufani, katika baragumu, katika moto, katika wingu, katika giza, akawa ni Mungu wa kutisha kiasi kwamba Waisraeli wakaogopa kuongea naye, wakamwambia Musa aende akaongee naye, alafu yeye atakuja awaambie. Sasa mwandishi wa somo la pili anatuambia kwamba Mungu wa Wakristo, Mungu wa Agano Jipya, si Mungu wa namna hiyo anayeogofya, bali ni Mungu rafiki. Ndiyo maana anasema ya kwamba ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Sayuni, neno Sayuni maana yake ni kuimarisha, kuimarisha. Kwa hiyo wameufikiria mlima Sayuni, maana yake wameufikiria mlima ambapo Mungu anayekaa mahali hapo, mlima Sayuni, ni Mungu anayeimarisha watu, sio anayewaogofya. Hivyo Wakristo lazima waimarike, wawe imara. Kwa hiyo anasema mmemfikiria Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu aliye katika mlima Sayuni ni Mungu aliye hai, sio wa kuogofya kutia watu woga, bali watu wawe hai katika yeye. Wameifikiria Yerusalemu ya mbinguni, Yerusalemu ya mbinguni. Na hivi anaendelea kusema ya kwamba na katika hapo hawako peke yao. Wakristo wanapokutanika kusali au kufanya mambo yao hawako peke yao. Anasema mko na jeshi kubwa la malaika wa mbinguni. Kwa hiyo malaika wanakuwa na pamoja nasi katika ibada zetu, katika shughuli zetu. Tuko na malaika wengi, maelfu kwa maelfu wa mbinguni. Anasema mmefika mbele ya Mungu mwamuzi wa watu wote. Kwa hiyo mnaogopa nini wakati mwamuzi yuko upande wenu? Wakristo hawapaswi kuogopa. Anasema mko na mkutano mkubwa, mkutano mkubwa wa mbinguni. Kwa hiyo jeshi kubwa, mkutano wa watu wa mbinguni mko nao, wako upande wenu. Lakini anasema mko na roho za watu wenye haki waliokamilika. Hawa ndio watakatifu, wako upande wetu. Zaidi ya hayo lakini amesema mmefika kwa Kristo Yesu, mjumbe wa Agano Jipya. Kwa hiyo Kristo Yesu aliyeanzisha agano hili na kanisa ambapo sisi tumeitwa, yuko upande wetu, na hivi hatupaswi kuogopa Wakristo kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kuogofya. Basi tuwe na imani kwake, tumnyenyekee, tumtii na tufanye kila kitu kwa muungano naye, tutapata mafanikio ya kiroho na kimwili. Katika Injili takatifu Bwana Yesu anaendeleza wazo hilo hilo la kunyenyekea, kuwa na unyenyekevu katika kila kitu ili kupata mafanikio ya kiroho na kimwili. Ndiyo maana anawaambia kwamba unapoalikwa harusini usichague vitu vya mbele, ili akaja yule aliyekualika akakwambia rudi nyuma, akamleta mtu mwingine aliye nyuma aje kukaa mahali pako, na wewe ukashika nafasi kuelekea nyuma. Kwa hiyo Yesu anaona ya kwamba unyenyekevu ni sababu ya kutukuzwa, ni sababu ya utukufu, lakini kiburi, majivuno na kujikweza ni sababu ya aibu. Basi kumbe, ndugu zangu, Yesu Kristo katika Injili takatifu anatualika daima tujishushe tunapofanya kazi zetu ili tuweze kupata mafanikio ya kweli ya kiroho na kimwili yatakayompendeza Mungu na mwanadamu pia. Basi tujishushe ili tuweze kukwezwa, na daima anayetukweza juu na kutupa fanaka hizo za kiroho na kimwili ni Mwenyezi Mungu. Lakini lazima tutambue, huwezi ukakwezwa kama tayari uko juu. Ndiyo maana hatupaswi kujikweza wenyewe, Mungu hataweza kutukweza tena. Daima tujishushe ili Mwenyezi Mungu apate kutuinua na kutupeleka juu. Yule anayekwezwa na Mwenyezi Mungu amepata mafanikio ya kiroho na kimwili. Kwa maneno yake Kristo mwenyewe anamalizia kwa kusema, kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Basi tujishushe ili Mwenyezi Mungu apate kutuinua kwa utukufu wake wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo.